Naam, nipo hapa katika jiji la Johannesburg na bwana kaka. Unaitwa nani ba?
Naitwa Musa Ali Karomani.
Musa Ali Karamani, na wote hapa wanajiandaa kuwapokea. Naona wana njano tayari hapa mzee. Unaona vipi mechi ya Yanga na Marumo Gallants ambao watakipiga hapo Dobsonville? Mmejiandaa vipi wa Tanzania wa Afrika Kusini?
Tumejiandaa vizuri sana sisi kama wananchi wa Yanga. Tumejiandaa vizuri sana.
Unasemaje kuhusu timu yani ifike hapa? Mnaipokea katika bashasha ipi au mna nini neno hasa wa Tanzania mlioko hapa?
Tuko wengi sana hapa, kwanza wana Yanga na Watanzania ambao wanapenda soka, kwa maana tutaipokea kwa mikono miwili bila matatizo, bila shida aina yoyote mpaka siku ya game.
Naam, Marumo Gallants ni moja kati ya timu ambazo zinaibuka, yani zimeibuka na ilikuwa mnamo mwezi wa Juni mwaka wa 2021 katika uwanja wa Rhodes ambapo ndio walitangazwa kutoka TTM. Zamani timu hii ilipanda daraja lakini wakanunua na kiongozi ambaye anaiongoza timu hii, japokuwa ni pointi 2 tu imebakia, iko chini ya panga la kushuka daraja hapa Afrika ya Kusini, wakishinda mechi 5 tu katika 27 za ligi soka ya Afrika ya Kusini, zikiwa zimebakia mechi 3. Je, watashuka wakiweka nguvu zaidi katika kombe la shirikisho ambapo wamefanya mambo ya kutisha sana, kutisha sana kuwatoa Pyramids wa Misri. Haikuwa jambo dogo sana, na watu wengi wanashangaa kwamba Marumo wanashindwa kufanya vizuri nyumbani, lakini huku nje wanafanya vyema. Nadhani nguvu kubwa wameielekeza huko ili kusudi kuweza kutibu lile tatizo la ukata ambalo limekuwa likiikumba timu hii, na mengi nadhani umeyasikia au ulifuatilia kuona timu wakati fulani mpaka kushikiliwa hivi katika hoteli. Kwa ujumla ni kwamba fedha ambao wanaipata katika shirikisho, nadhani wanataka kujipanga zaidi ili kuimarisha kikosi chao. Timu inatengenezwa na wachezaji wengi ambao ni wakongwe waliocheza soka katika nchi ya Afrika Kusini na nchi jirani, wakiongozwa na golikipa Washington Arubi ambaye anavaa utepe. Golikipa huyu ni Mzimbabwe mwenye miaka 38, kichwa, akili, nguvu. Lakini katikati wana Sibeko, wana Mpo Mvela pamoja na Silo Ngema ambaye alifunga goli siku ya juzi. Ni mmoja kati ya wachezaji wa kuwachunga sana, lakini kuna Malati, pia kuna Lehonololo ambaye wanamuita Kaleka. Huyu ni fullback ya kushoto na pia amepiga katika timu mbalimbali ikiwemo Golden Arrows, Mpumalanga Black Aces, Jomo Cosmos. Amecheza pia Super Sport na ni mchezaji ambaye wa kumwangalia sana. Ana uwezo mkubwa wa kusoma mchezo na pia ni mtulivu. Mtu mzima naye pia miaka 36. Angalia, ni kikosi ambacho kina wachezaji wa kuchanganyika kiumri, lakini wengi ni watu wenye uwezo na wenye uzoefu zaidi katika kucheza soka. Wamepita vilabu tofauti tofauti, lakini huko walifungishiwa virago.